Karibu tena mtazamaji. Familia moja kutoka kijiji cha Chiangu, eneo bunge la ama sehemu ya Makueni kule, inalalia haki baada ya jamaa wao kupata majeraha kichwani kutokana na kile kinadaiwa kuwa ni kuteswa na afisa wa polisi ambaye alimnyoa nywele zake kwa usiku kwa kisu kupitia kisu wakati wa alfajiri Jumatatu ya leo. Mwendwa Muteti ambaye ni mwanabodaboda anaripotiwa kukosana na maafisa ama na afisa huyo wa polisi wakiwa kwenye baa moja baada ya kugombania mwanamke kabla ya afisa huyo kumtia mbaroni. Stephen Nzioka anaarifu zaidi.
Mzozo wa kimapenzi kati ya afisa wa polisi anayehudumu kituoni Matiliku na mwendeshaji bodaboda umemwacha mwendeshaji huyu akiunguza majeraha kichwani. Haya yote yakiripotiwa kufanyika ndani ya kituo cha polisi cha Matiliku.
Mimi alininyoa, alinishika nywele hivi, akaninyoa na kisu hivi. Sasa mimi nisikia kisu imeingia ndani, nikamwambia mbona umenikata? Yeye kuangalia akaona ni damu inamwangika. Sasa akaniacha, akaanza kuniambia niende hospitalini. Mimi nikakataa kuenda hospitalini, nikamwambia siendi juu amenikata, na niliwaambia wanifungie, wakakataa.
Alikuwa anakosania tu madem juu alikataliwa, nilimkataa, yani ni mimi nilimkataa, nikamwambia sitoki hiyo story.
Mwendwa anadai kupiga kamsa akiwa kituoni kutokana na uchungu, jambo lililowavutia waendeshaji bodaboda wenzake waliofika kituoni wakamchukua na kumpeleka hospitalini Matiliku.
He was bleeding when he came to us. Our team was able to manage that situation and we were able to clean the wound and arrest the bleeding.
Tukio la polisi kumshambulia kijana huyu limezua ghadhabu huku familia hiyo ikitaka haki.
Nataka huo mskari, nataka afungwe kabisa, sababu anataka kuua mtoto wangu.
Hiyo police station tumeongea sana zaidi, tukasema ihamishwe iende mahali ambayo inafaa, ambapo ni huko juu kwa DCC.
Chifu wa eneo hili Nicodemus Masila amethibitisha kukamatwa kwa afisa huyo.
Sasa wakati alitoka hapo, alienda kwa hiyo mahali anakaa. Hao vijana wa bodaboda wakajua ako na hapo, wakamwendea hapo asubuhi. Hata wao ndio wamempeleka station, wakaambia wenzao waweke ndani, na wao wakaweka tu.
Steven Nzioka.